Halo, halo, wazalendo, wazalendo wetu, dunia hii ni kali sana. Mujue vita munapigana siyo ya Kongo, ni against Bantu. Unasikia? Ni nchi tatu zote zinawavamia, ni Uganda, ni Kenya, ni Rwanda. Hawataki Bahutu bakuwe ba president ba Afrika. Unasikia? Sijui kama watamaliza Wahutu wote kwa hii dunia, eh? Wataenda Zikameruni, waende South Africa, waende kila mahali nafikiri. Unasikia? Hii government zenye tuko nazo ya Museveni, Kagame, Ruto, yes, muonange kama kitu kikubwa. Haki ya Mungu, wanataka kuua President Felix Tshisekedi, wanataka kuua Neva Ndayishimiye Evariste. Hawataki kuwaona kwa maisha yao, hawasikii kama hizo nchi zinaweza kuongoza na Wahutu. Unasikia? Hicho ndio chitatokezea hapo, chiende Tanzania, chiende Zambia, chiende Zimbabwe, chiende kila mahali penye panaongozwa na Wahutu. Wahutu ni Bantu. Unasikia? Sasa msimame, msaidie Kongo. Hiyo vita yenye Kongo inapigana sio ya Kongo tu, ni ya against Bantu, Bahutu. Huh? They want, banataka kujirudishia dunia mzima ya Afrika. Huh? Munasikia? Na tena tukikosa Tshisekedi na Neva, hiyo East Africa muisahau kabisa. Huh? Vitakuwa vinakuwa vinaingia nchi zingine zingine. Je, bakitoka wakimaliza Kongo ni Tanzania tu. Huh? Bataingia Tanzania. Uganda ni yao, hawataipiganisha. Eh? Rwanda ni yao, hawataipiganisha. Ninyi watu mwamuke, mjisaidie. Sina chuki na mtu, lakini vyenye ninaona vinatosha, vinatosha, na vyenye nasikia vinatoka kwa midomo yao Wanyarwanda Watusi ni uchawi tu, ni uchawi tu peke yake. Hakuna kitu kizuri kinawatoka. Mnasikia? Bandugu, badada, mahali popote mko, msimame, mjisaidie kabisa. Dunia inachoma, dunia inachoma. Au wazungu wenyewe wanakuja wanatudanganya, eh? Wanatusaidia na ndio wameleta hiyo vita Kongo, eh? Moreover Amerika, eh? Na au wazungu wengine wa hii nchi zenye tunaishi, eh? Ndio wenyewe wameleta vita Kongo. Mumesikia Putin amewaletea vita Afrika, si ndio mwenye anasaidia wale watoto wa Sahara, eh? Mumesikia China imewaletea vita. Munakosa kushika mahali penye panaweza kuwasaidia, munashika kwa moto tena, eh? Munashikilia kwa moto, munajichoma, munaona, eh? Kweli hiyo vita ya M23 ilikuwa ilishinda Amerika kuwatoa. Nijiri ni wafanyakazi wao na Kagame ni mfanyakazi wao, so they bite, wanauma, wanapuliza. Ni Tanzania wanasema nini kwa Kiswahili? Ni panya puliza, eh? Ni panya puliza au watu mutoke kwa hiyo au uwaje, eh? Mufanye na Russia, mufanye na China, at least hawatawaweka nti mume overrule miaka mingi, wanawawachia shida zenyu zenye muko nazo, eh? Hawana hiyo nani ya ku Jameni, mwamuke wa ndugu, mwamuke, musaidie nchi zenyu, Musaidie Waafrika wenyewe wanakufa Kongo mpaka sasa, musaidie watu, Musaidie watu wetu, wanaisha vibaya, na Mungu hata wasamia vyenye mnafanya, Hata Samia wenyewe alivifanya, lakini na nyinyi pia, kama muwezi kuwasaidia, watasaidiwa na nani? Jameni, ndugu yangu, wacha nirudie, ningojee kidogo, nitakurudia, nitarudia nikupe message ingine ni add-on kwa hii. Asante, asante ndugu. Wazalendo, wazalendo, nimerudi tena. Sasa tuseme, kusema ukweli hakuui mtu. Unasikia? Mi nataka kuuliza hivi, Kwame Nkrumah aliuliwa na banani? Huyu wa Kongo, hero wa Kongo aliuliwa na nani? Sankara aliuliwa na nani? Gaddafi ameuliwa na nani? Saddam yeye hatukukuwa na connection na yeye, lakini at least Gaddafi tulikuwa na connection naye kwa Afrika. Hao watu wote wameuliwa na nani? Si hawa cheupe? Russia iliwaua, China iliwaua. Mujiulize, that is where question mark is. Hapo ndiyo answer yenyu iko. Please, musimame, musaidie dunia, eh? Msaidie dunia. Sitakangi kuona watu wangu wanakufa. I belong to black. Unasikia? Ndio sababu hawa black Americans, siku moja nilikuwa niko Las Vegas, nimeenda holiday na msichana wangu na bwana yangu, ikakuja wa vijana kama wanne wanatufata, wamenipenda wa black American. Wananiona, wananichekea, wananichekea, vikaishia hapo. Unaona, tunapendana kwa njia zote, tunajikuta tuko weusi, eh? Muache hivyo vya South Africa, they are desperate. Jili vile wazungu hao wanawapitisha. By the way, Mandela mimi simuhesabingi kama hero. Hawezi fungwa miaka 27 atoke awache hao wazungu, eh, waone hiyo land yote, eh? Native wabaki na 30%, wazungu ndio wako na 70%. Huyo mtu huwezi kuniambia ni hero. Sorry, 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 sorry to say. Huh? Hatutaki wa Mandela, tunataka wa hero wenye tunajua balikufiaga bure tu, hawana shida zenye walifanya ni kupenda nchi zao. Unasikia? Sasa watu yangu, shida iko kwa sisi, iko kwa sisi, tunajipendesha kwa wazungu, hawatupendi, wanataka hiyo mali yenye iko Afrika. Iko mzungu moja, nilikuwa nimesahau, iko story ingine. Iko captain moja wa Muamerika, Black American, hapa hapa Ujerumani, Frankfurt Airport ilikuanga karibu, ilikuanga airport ya Waamerika. Kijana alikuwa anajipenda sana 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 sana. Nikamuuliza, tukakutana, tukasalimiana nini nini, akaniuliza, "Unatoka wapi?" "Natoka Afrika." "Wapi?" "East Africa." Sasa nikamuuliza, "Lakini nyinyi wa Amerika, mbona muko black kama sisi? Kwa nini mnatuchukia, ha?" Kijana aliniambia, "Hatuwachukia, lakini nyinyi wenyewe mnajichukia, mnauana kila mara, ha?" Haki ya Mungu aliniambia hivyo, nikashindwa cha kumrudiamu, nikaona it is the whole truth, huh? Mnasikia? So ndio hivyo ndugu yangu, ukiweza kuiweka kwa hiyo ingine, nafikiri itasaidia watu. Na please muiweke kwa nani, kwa website na Watanzania waisikie, isaidie watu wenyewe wanajua Kiswahili afadhali. Asante ndugu wazalendo, keep it up.
Msaidie dunia. Nafikiri nchi inakuwa na wazalendo wengi, ndio wenyewe wataweza kugomboa hii dunia. Sawa sawa sawa, wandugu, jioni nzuri. Mungu akuwe na sisi. Asante sana.